Hii manhaji ya salafu salih ni manhaji ya aina gani? Wanasema ulama rahimahumullah wakielezea maana ya neno as-salaf as-salih, as-salafu fi lugha, hili kalima as-salaf fi lugha, katika lugha ya Kiarabu maana yake ni man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatik. Neno as-salaf katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye kwamba amekutangulia katika baba zako na katika watu wako wa karibu. Kwa hivyo salaf ni kule kutangulia, ni wale watangulizi waliotutangulia katika lugha ya Kiarabu. Amma fil istilah, ama hili neno salaf katika istilah, katika sheria, maana yake fatadur kullu ta'rifati lisalafi hawla sahabati au sahabati wattabi'in au sahabati wattabi'ina watabi'ihim min al-a'imma. Hili neno la as-salaf katika sheria huzunguka maana yake, maana zake zote huzunguka haula sahaba, kwa maswahaba. Ina maana tunaposema as-salaf katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika dini, makusudio wa neno kama hili na maana ya neno kama hili huzunguka kwa nani? Kwa maswahaba. Au sahabati wa tabi'in, ama maswahaba na at-tabi'in, at-tabi'in wanafunzi wao, wanafunzi wa maswahaba. Au sahabati wa tabi'in wa tabi'ihim min al-a'imma. Ama kadhalika pia vile vile maana yake salaf hukusudiwa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba tabi'in, kadhalika pia vile vile wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba min al-a'imma, katika maimamu wakubwa katika umma huu. Taib, hapa madamu tumetaja as-sahaba, pia kuna umuhimu wa kujua maswahaba ni watu aina gani. Ma tumesema ukisikia neno salaf katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, makusudio yake ni maswahaba. Maswahaba ni watu wa aina gani? Wanachuoni wasema kuwa as-sahaba, neno as-sahaba ni wingi wa neno sahabiyun. Ina maana sahaba ni kikundi, ni kikundi cha watu, na mmoja aitwa nani? Mmoja aitwa as-sahabiyu. Na maana ya as-sahabiyu, na ni nani huyo as-sahabiyu? Wanachuoni wasema kuwa as-sahabiyu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yeyote ambaye kwamba alikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, alikutana na mtume akamuamini. Si kukutana tu peke yake, amekutana na mtume na kadhalika pia vile vile akamuamini. Wa mata ala alislam, na akafa katika nini? Katika Uislamu, na akafa katika imani hiyo. Wa in takhallalat riddatun fil asah. Kwa hivyo wanachuoni wasema kuwa sahabiyu ni mtu ambaye kwamba alikutana na mtume akamwamini na akafa katika imani na akafa katika Uislamu. Huyu ndo nani? Ndo as-sahabiyu. Asa as-sahabiyu wingi wake ni as-sahaba, na tumesema neno salaf katika sheria lazunguka katika nini? Katika as-sahaba. Nadhani tufahamiana mpaka hapo.